Serikali imeendelea kutoa wito kwa vijana wetu kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kwa malengo ambayo mbunge ameeleza: kujenga uzalendo, kumjengea uwezo wa kujiamini ili pia kushiriki katika ulinzi wa taifa lake. Na tunapofanya hili tunawapeleka kwenye makambi yetu. Mheshimiwa Spika, mbunge anataka kujua kwa nini sasa tunapowaita tunaambatisha na orodha ndefu ya vifaa vinavyotakiwa jeshini. Serikali tumejipanga na tumeandaa utaratibu wa kuwahudumia hawa na vifaa vilivyo muhimu vya shughuli ile ya kijeshi jeshi pale, kama bukta, viatu pamoja na sare yenyewe zile ambazo zinatumika kwenye shughuli yenyewe ya mazoezi na uimara na ukakamavu. Lakini pia serikali tumetoa nafasi ya watu kuja na vifaa ambavyo unaweza kuvitumia. Viko vifaa ambavyo tumewaambia kwamba ukija kwenye eneo hili unatakiwa kuja na 1, 2, 3, 4 ili uweze kuishi kwenye maeneo haya. Lakini vile vifaa muhimu vyote vinapatikana kwenye eneo lile la ulinzi. Kwa hiyo tofauti ya vifaa vinavyoagizwa na vile ambavyo vipo ni kwamba vilivyopo ni muhimu kwa mazoezi, lakini kuna vile ambavyo vina support wakati wote kijana huyu akiwa jeshini navyo pia anaweza kujitafutia. Ndio tunawaorodheshea kwamba unapokuja Makutopora uje na hiki na hiki na hiki kulingana na mazingira hayo. Hata sisi tulipokuwa jeshi wakati huo tuliagizwa na tulienda navyo na tulipata vifaa vingine pale jeshini. Kwa hiyo ni utaratibu wa kawaida kuagiza vifaa muhimu vya jeshi ambavyo vinatokea vinapatikana pale pale jeshini, lakini vile ambavyo ni muhimu kwa kuishi kwenye eneo lile basi tunakuagiza uweze kuja navyo ili uweze.